Sasa leo tuendelee na aya nyingine baada ya maelezo haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, aya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Hii ni khitabu maalum inaelekezwa kwa Waislamu, kwa waumini. Idha qumtum ila as-salah, ay idha aradtum as-salah, idha qumtum ila as-salah, mkitaka kuswali, au idha qumtum ila as-salah, mkitaka kusimama kuiendea swala, faghsilu wujuhakum, basi ziosheni nyuso zenu. Faghsilu wujuhakum, basi ziosheni nyuso zenu. Wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiqi, pamoja na kongo. Ila almarafiqi, pamoja na kongo, yani anakusudia visukusuku ndio marafiq, marafiq. Kwa hiyo ila kwa maana ya maa, ay maa almarafiqi, pamoja na kongo. Nasema kongo inaweza kusudiwa ni visukusuku, na zimeitwa marafiq kwa sababu ni jamu ya mirfaq. Marafiq ni jamu au wingi wa neno mirfaq, na ndio kiungio au ndio kiungo cha dhiraa na adud, sehemu kwenye kiungo, na imeitwa mirfaqan li'annahu yustarahu fil ittikai alayhi, kwa sababu watu hupumzika wakati wa kuegemea, mtu hupata raha kwa kuegemea pale. Yuqalu irtafaqa ar-rajulu idha ittakaa ala mirfaqihi fi julusihi, atakapokuwa ameegemea juu ya mirfaqi yake, juu ya kongo yake katika wakati wa kukaa kwake. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha qumtum ila salati, mkisimama kuiendea swala au mkitaka kusimama kuiendea swala, faghsilu wujuhakum, basi ziosheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiqi, na mikono yenu pamoja na kongo, maa ila kwa maana ya maa, ila almarafiq, wamsahu biruusikum, na vipakeni maji vichwa vyenu. Wamsahu biruusikum, na vipakeni maji vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'bayn, na osheni miguu yenu pamoja na nguyu mbili. Wa arjulakum ila alka'bayn, na osheni miguu yenu pamoja na nguyu mbili. Ila alka'bayn, pamoja na nguyu mbili. Imesomwa wa arjulakum ila alka'bayn na imesomwa wa arjulikum ila alka'bayn, yani bikasri lami wa fathiha, na ni viraa vilivyo sahihi kabisa. Kwa ikisoma wa arjulakum, yani faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum pia, kwa maana imeutufishwa huko katika wujuhakum, kwa itakuwa hiyo iko dhahiri na haina shida. Lakini ikiwa kwa kasra sasa, faghsilu wujuhakum, itakuwa wujuha ni maf'ul bihi mansub, kwa ni mansub hapa. Wa aydiyakum, aydiya imekuwa ni mansub kwa sababu al-ma'tufu ala al-mansub mansub. Wamsahu biruusikum, na vipakeni maji vichwa vyenu, imejurishwa kwa sababu ya ba ni majrur. Wa arjulakum itakuwa imeutufisha kwa waghsilu wujuhakum, kule kwenye kuosha miguu yenu, nyuso zenu, kwa itakuwa nao miguu inaoshwa. Ikisema wa arjulikum, je, itakuwa imeutufishwa kwenye majruri kwa maana ya kwamba nayo miguu hupanguswa maji, hupakwa maji, kama wanavyosema Ar-Rafidha kwamba watu watapangusa maji tu katika miguu, hawataosha. Ukiosha miguu atawadha udhu wa Kibani Umayya, huyu wafuata udhu wa Kibani Umayya, wao wanasema hivyo, na wao wanasema watawadha udhu wa Ahlul Bait. Sasa ndivyo hivyo? Aljawabu la. Iko irabu ya mujawara katika Qur'an, yani neno linaweza likajulishwa kwa sababu ya mujawara au likanasibishwa kwa sababu ya mujawara au kurufaishwa kadhalika. Haina haja kutaja mambo mengi katika hilo, katika munasaba wakati mwingine tutakuja kutaja, lakini inawezekana ala sabili mujawara, kama vile wanavyosema hadha juhru dhabbin kharibin, hadha juhru dhabbin kharibin, badala ya kusema hadha juhru dhabbin kharibun, kwa sababu kharib sio nati ya dhabb, lakini imejulishwa kwa sababu katika njia ya mujawara. Lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba iliposema wa arjulakum ni sawa, kwa maana na miguu nayo itaoshwa, itakuwa ni maatufu ala al-mansub wal ma'tufu ala al-mansub mansub. Na ikisema wa arjulikum Kwa sababu hali ya miguu katika hali mbili, miguu inakuwa katika hali mbili. Kuna hali miguu itaoshwa na kuna hali miguu itapakwa maji. Itaoshwa itakapokuwa miguu haikufunikwa wala kitu chochote, mtu hakuvaa soksi wala hakuvaa khufu, ataosha miguu yake. Na kama atakuwa amevaa khufu mathalan au amevaa soksi katika miguu, basi atapangusa maji, atapaka maji juu yake. Lakini pia pamoja na yote haya, sisi Qur'ani tutaitafsiri kwa Qur'ani, kama iko aya nyingine imefafanua tutatafsiri. Lakini kama hakuna hilo, Qur'ani yatuelekeza mahali pengine, yatuambia wanzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumeteremsha kwako wewe dhikri, yani Qur'an, ili wabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tutarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ada yake na utaratibu wake na sunna yake, alikuwa akiosha miguu au alikuwa akipaka maji miguu. Hadithi zimekuja kwa wingi sana kuonyesha sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasifu wa udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiosha miguu yake na akiwatahadharisha watu wasisembee katika kuosha miguu kiasi ambacho kuna baki mabato katika miguu yao, hasa kwenye visigino, akasema wailul lil'aqabi minan nar. Kwa hiyo utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kuiosha miguu, na hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba. Sasa mtu akiwa jambo alitaki ulipa jina baya, hawataja Bani Umayya vibaya, kisha asema hili ni jambo la Bani Umayya, badala ya kusema kuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo miguu wakati wa kutawadha yaoshwa na haipakwi maji, yaoshwa, na hiyo ndio sawa sawa. Kwa hiyo waarjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'bayn, pamoja na nguyu mbili. Wa in kuntum junuba, na mkiwa ni wenye janaba, fatahharu, basi ogeni, yani jitaharisheni. Fatahharu, wa in kuntum junuba, na mkiwa ni wenye janaba, fatahharu, basi ogeni, kwa maana jitaharisheni, kwa maana kuwa ogeni, jitaharisheni, ogeni, fatahharu, kwa maana kwamba mkaoge mkiwa ni wenye janaba. Kwa hiyo in asabatukum janabatun faghtasilu, ndio maana yake, likuwapata nyinyi janaba basi ogeni. Haya, kisha anasema Allah jalla wa ala, wa in kuntum marda, na mkiwa ni wagonjwa. Wa in kuntum marda, na mkiwa ni wagonjwa. Marda ni jamu ya maridha, eh? Kwa mkiwa nyinyi ni wagonjwa na ikawa mnadhurika kwa kuyatumia maji, ukitumia maji utapata madhara, utakufa au utaoma, kama ni maradhi yatazidi au yatachelewa kupona au utapata maumivu makali. Kwa hiyo ikawa wewe kwenye maradhi, waambiwa in kuntum marda, na mkiwa nyinyi ni wagonjwa, au ala safarin, au mko safarini, usafari, ikawa huko safarini hakuna maji, mko mahali ndani ya safari hakuna maji, uko safarini. Au jaa ahadun minkum min algha'it, au amekuja mmoja wenu kutoka chooni. Au jaa ahadun minkum min algha'it, au amekuja mmoja wenu, pia nasema na amekuja mmoja wenu kutoka chooni. Algha'it maana yake ni chooni, eh? Kinaya na qada'i alhaja, ni kinaya ya kukidhi haja. Kisha anasema au lamastumun nisaa, au mmoja wenu huyo, au lamastumun nisaa, au mmemuingilia mwanamke, kwa maana ikawa mmoja wenu amemuingilia ahli yake. Au lamastumun nisaa, kwa maana au jama'tumun nisaa. Lamasa ni fi'li ambayo mabni lilmufaala, kwa sababu alfi'lu waqi min at-tarafayn ar-rajul wal-mar'a. Na ndio maana wale wenye kusema pa mulamasa maana yake ni aljimaa, ni kuingiliana, kwa sababu mulamasa, lamasa ni fi'li ambayo ni mabni lilmufaala بحيث يكون الفعل واقعا من الطرفين من الرجل ومن المرأة، ولا يصدق هذا إلا بالجماع. Hali hili isipokuwa katika jimaa. Lakini wanawachuoni wamekhtalifiana nini maana ya almulamasa. Kuna wanaosema kwamba mradi wa almulamasa ni kugusa, au mkawa mmewagusa wanawake, vyovyote maadamu umegusa mwanamke ngozi kwa ngozi mathalan, umegusa katika kwa mkono wako, umegusa mkono wake au mguu wake, udhu umechanguka. Ibn Abbas na wengineo katika wanawachuoni wao wanaeleza hapa kwamba muradi wal mulamasa ni aljimaa. Ni kauli ya wengi katika wanawachuoni, muradi wal mulamasa ni aljimaa. Wa in kuntum marda au ala safarin, Na mkiwa ni wagonjwa au mko safarini, au jaa ahadukum min algha'it, au amekuja mmoja wenu kutoka chooni, au lamastumun nisaa, au mmewaingilia wanawake, falam tajidu maa, na hamkupata maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayamamuni kwa kutumia mchanga uliotahara. Fatayammamu, basi tayamamuni, sa'idan tayyiba, kwa kutumia mchanga uliotahara. Ikiwa mtu hakuweza kuyatumia maji kwa ajili ya kuondosha hadathi ndogo, yani hana udhu, sasa atakiwa atawadhe kwa utaratibu uliotajwa hapo katika mwanzo wa aya, hawezi kutumia maji, au alipatwa na janaba lakini ikawa hawezi kuyatumia maji, anaambiwa atayammam. Au aweza kuyatumia maji na amepatwa na hali hizo mbili, anahitaji kutawadha tu au anahitaji kuoga janaba mathalan, lakini maji hakuna kabisa, akatafuta hakuna maji, alionayo ni maji yake ya kunywa tu. Lau kama atayatumia huko mbeleni atapata kiu, atahangaika. Sheria yamwambia badala sasa wewe kuyatumia maji yako ya kunywa au maji ya kupikia, wewe tayammam, tumia mchanga ulio tahara. Fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayammamuni kwa kutumia mchanga ulio tahara. Na hukumu za kutayammam zimeelezwa katika vitabu vya fiqh kwa kirefu. Famsahu biwujuhikum, pakeni nyuso zenu, wa aidiakum minhu, na mikono yenu kwa mchanga huo. Famsahu biwujuhikum, pakeni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, minhu, kwa mchanga huo. Na imekuja hadithi kupambanua namna ya kuweza kupaka, kupangusa uso na kupangusa mikono. Imekuja hadithi ikapambanua jambo hilo, namna gani utapangusa uso wako, namna gani utapangusa mikono yako, na ni mara ngapi. Hakika hadithi ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika tayammum inakuwa ni dharba moja, pigo moja. Utapiga kwenye mchanga pigo moja, utapangusa uso wako, kisha utapangusa vile vile mikono yako, viganja viwili vya mikono. Ni mamoja mtu wakati huo yuko katika janaba au yuko katika hali ya kukosa udhu tu. Ammar bin Yasir radhiyallahu ta'ala anhu au radhiyallahu ta'ala anhuma anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimtuma, alikuwa yeye na Umar. Sasa Ammar akawa amepatwa na janaba, kitazama maji hakuna. Alianza kusema fatamarragha fi as-sa'id kama tatamarraghu ad-dabba, akagaragara kwenye mchanga. Kwa sababu kuchukua udhu ni kuosha viganja, viungo maalum. Kutayammam tutapaka uso na viganja viwili. Sasa mimi nina janaba, nitafanya vile vile kwa kupaka uso na viganja viwili, au ni mfano wa kuoga? Basi akaamua kupiga mbizi katika mchanga, akaanza kugaragara kwenye mchanga. Hii ni jitihadi yake tu. Sasa ikafika habari kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Ammar ibn Yasir aligaragara katika mchanga kama anavyogaragara punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa habari hiyo akasema yakfihi an yamsaha wajhahu wa yadayhi, ilikuwa yamtosha kupangusa uso wake na viganja vyake, basi mara moja tu ndilo ambalo lilikuwa likimtosha, na si hivyo alivyofanya. Na tayammum moja inatosheleza kuswali swala zote za faradhi na swala zote za sunna, muda wa kuwa hujapata hujachanguko na hujapatwa na hadath. Baadhi ya wanaochuoni na baadhi ya madhahibu wanasema kwa tayammum moja utaswali swala moja ya faradhi tu, swala moja tu ya faradhi basi, na sunna unazozitaka. Lakini sawab as-sa'idu at-tayyib wudu'u al-muslim wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, mchanga uliotahara ndio udhu wa Muislamu ijapokuwa hakupata maji kwa miaka 10. Faiwajada al-ma'a falyattaqillaha waliyumissahu basharatahu, katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo haya. Kwa hiyo fatayammamu sa'idan tayyiba, tayamamuni kwa kutumia mchanga uliotahara. Famsahu biwujuhikum wa aydikum min, pakeni nyuso zenu na mikono yenu kwa mchanga huo. Kisha anasema Allah subhanahu, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, hataki Allah kujalia kwenu dhiki yoyote. Ma yuridu Allah, hataki Allah kwenu. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hataki Allah kujalia kwenu dhiki yoyote. Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka kuwataharisheni, kwa maana anapenda. Irada shar'iyya kwa maana ya mahabba, lakini irada kaunia qadaria ina maana ya kutaka huko huko mashia, lakini irada shar'iyya ina maana ya mahabba, anapenda Allah tabaraka wa taala nyinyi mjitaharishe. Ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min haraj, hataki Allah kujalia kwenu dhiki yoyote. Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka kuwataharisheni na hadathi. Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka kuwataharisheni na hadathi. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na aitimize neema yake juu yenu. La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu. Wa mithaqahu, na ahadi yake, alladhi, ambayo, wathaqakum bih, amewaahidi nyinyi. Idh qultum, wakati mlipomwambia Mtume, idh qultum, wakati mlipomwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, tumesikia kusikia na tumetii kutii. Sami'na au tumesikia, wa sam'a wa ta'a, tumesikia kusikia na tumetii kutii. Sami'na, tumesikia yale tuliambiwa, wa ata'na, na tumetii yale tuliamrishwa na kukatazwa. Tutafanya tulioamrishwa, tutaacha tuliokatazwa. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, na mcheni Allah. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah ni mjuzi mno kwa yale ambayo au kwa yale yaliyomo katika nyoyo. Jumla ya ta'lili, jumla ta'lilia ambayo imekusanya vitisho ndani yake. Dhatu suduri kwa maana ya sahibatu suduri, na sahibatu suduri maana yake ni alqulub, sababu dhatu ina katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi, miongoni mwa hayo ni ismu mausuli katika lugha ya tayyib. Wakallati aidan ladayhim dhatu wa mawdhi'a allati ata dhawatu, Ibn Malik yasema hivyo, wakallati aidan ladayhim dhatu, dhatu kwa maana allati, dhatu ina maana ya allati. Wakallati aidan ladayhim dhatu wa mawdhi'a allati ata dhawatu. ومثل ماذا بعد ما استفهام أو من إذا لم تلغى في الكلام، وكلها يلزم بعده صلة على ضمير لائق مشتمل. ويعني عليم بذات الصدور، أي بصاحبة الصدور. ما هي صاحبة الصدور؟ القلوب. الله لمجوز يلي katika nyoyo. Sasa maana yake inna Allaha alimun bidhati الصدور, hakika Allah ni mjuzi mno kwa yaliyomo katika nyoyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist, kuweni ni wenye kusimamia haki, kuweni ni wenye kusimamia haki kwa ajili ya Allah, hali ya kuwa ni wenye kushuhudia kwa uadilifu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kunu qawamin, kuweni ni wenye kusimamia haki. Kunu qawamin, kuweni ni wenye kusimamia haki, lillahi, kwa ajili ya Allah, shuhadaa, hali ya kuwa ni wenye kushuhudia, bilqisti, kwa uadilifu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kunu qawamin, kuweni ni wenye kusimamia haki, lillahi, kwa ajili ya Allah, shuhadaa, hali ya kuwa ni mashahidi au hali ya kuwa ni wenye kushuhudia, bilqisti, kwa uadilifu. Kwa sababu inajuzu kuwa ni hali ya fa'il ambayo ni qawamin, hali ya fa'il qawamin, fa'il wa qawamin, yani qawamin hala kaunikum shuhada. Lakini pia inawezekana ikawa inajuzu kuwa ni habari ya pili ya kana, kwa sababu taaddud ya habari inawezekana. Wa akhbaru bithnain au bi akthara an wahid kahum saratun shu'ara, ibn Malik yasema wa akhbaru bithnain au bi akthara an wahid kahum saratun shu'ara. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni habari ya pili yakunu, yani kunu qawamin, alafu shuhada ikawa ni habari ya pili, kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist. Lakini pia naslihi kuwa ni hali ya fa'il wa qawamin, kwa sababu qawamin, qawam katika wizani wa fa'al bilkathra, kwa ni sigha mubalagha. Enyi ambao mmeamini, kunu qawamina lillah, kuweni ni wenye kusimamia haki kwa ajili ya Allah, shuhadaa bilqisti, hali yakuni wenye kushuhudia kwa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, Wala yajrimannakum, na wala kusiwapelekeeni nyinyi shanaanu qaumi, kubughudhiana na watu, alla ta'dilu, kutowafanyia uadilifu. Kusiwapelekeeni nyinyi kuchukiana na watu, kutowafanyia uadilifu. La yajrimannakum ay la yahmilannakum shana'anu qaumin ay bughdhu qaumin, qaum manaka aljamaatu min annas, kundi la watu. Kwa hiyo kusiwapelekeeni nyinyi kuchukiana na watu, kuwabughudhi watu, kubughudhiana na watu, kutowafanyia uadilifu kwa sababu fulani tu mpendi. Basi ukizungumza wewe wazungumza kwa kumpeza tu kwa sababu mpendi, ufanye uadilifu. Ukizungumza kana kwamba wataka kumsifu hivi au kana kwamba wamhurumia hivi, lakini lengo lako ni kumpeza. Uzungumzi kwa haki ile alionayo wewe, humpi haki yake. Sasa Allah tabaraka wa taala anawaambia hapana, kuweni, yani isiwachukueni, isiwapelekeni nyinyi kule kubughudhiana na watu, kutowafanyia uadilifu, ikawa hamna uadilifu kwao, mkiwazungumza mwazungumza kwa ubaya, msifanye namna hiyo. I'dilu, fanyeni uadilifu. Huwa aqrabu littaqwa, kwani uadilifu uko karibu zaidi na taqwa. Huwa aqrabu littaqwa, i'dilu, yani alaykum bil'adli ayuha almu'minun ma'a kulli ahadin, fasti'malu al'adli aqrabu ila at-taqwa al-kamila. Lazimianeni nyinyi na uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu. Huwa aqrabu littaqwa, kwani uadilifu uko karibu zaidi na taqwa. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mwenye habari mno kwa mnayoyatenda. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mwenye habari mno, yani ni mjuzi mno kwa mnayoyatenda. Al-khabir adaqu min al-alim, ikisemwa khabir iko ndani zaidi, ina maana ya ndani zaidi kuliko alim. Lianna al-khabira min al-khubr, neno khabir kutokana khubr, wa huwa al-ilmu bi bawatin al-amri, nayo ni ile ule ujuzi wa kuyajua mambo ya ndani. Na ndio maana katika fiqh kuna mlango katika mlango wa muzara kuna mlango unaitwa mukhabara, inaitwa mukhabara. Azari ameitwa khabir لأنه يدس الحب في الأرض فيختفي، فالخبير هو العليم بخفايا الأمور. أجوا إليه. وأن الله خبير بما تعملون، حقيقة الله ni mwenye habari mno, ni mjuzi mno kwa yale mnayoyatenda. Billadhi ta'malunahu, bima ay billadhi ta'malun, kwa kile ambacho mnakitenda. Ta'malunahu, wa kulluha yalzamu ba'dahu sila ala dhamiri laiq almushtamil. Kwa ta'malunahu sababu ni ismu mawsul, lakini kwa sababu ni mansub inaondoshwa. In yustatal wasl au in lam yustatal فالحذف نزر وأبى يختزل، إن صلح الباقي الوصل المكمل، والحذف عندهم كثير منجلي في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو يهب. تعملونه كفعل سبب كنت مالي فنصب تعملونه yale ambayo nyinyi mnayatenda. Ya ayuha alladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bilqist, enyi ambao mmeamini kuweni ni wenye kusimamia haki kwa ajili ya Allah, hali ya kuwa ni wenye kushuhudia kwa uadilifu. Katika tabia zilizokosekana katika zama hizi ni watu kuwa waadilifu katika maneno, waadilifu katika miamala yao na watu. Akishamchukia mtu basi, akishampenda mtu basi, atamnyanyua mtu huyo daraja, atamweka kwenye daraja ya malaika pengine, kwa sababu kampenda fulani. Hana uadilifu. Na akimchukia mtu atamweka daraja huko chini ya Ibilisi. Hafai kabisa. Yani hakuna mizani ya kuwahukumu watu, na kila mmoja atakiwa apewe haki yake na awekwe katika daraja yake kwa mujibu alivyo. Lakini watu wengi wamekosa mizani hiyo, kwa hiyo wanawadhulumu watu haki zao. Nasallallahu alafia wassalam. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihat, amewaahidi Allah wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, lahum maghfiratu wa ajrun adhim, watapata wao msamaha na malipo makubwa. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihat, amewaahidi Allah wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, lahum maghfiratu wa ajrun adhim, watapata wao msamaha, watapata maghfira, watapata msamaha wa ajrun adhim, na malipo makubwa mbele ya Allah jalla wa ala. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale ambao wamezikufuru na wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale ambao wamezikufuru na wakazikadhibisha aya zetu, Ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni. Tutaishia hapa katika darasa yetu ya leo, tutaangalia kama kuna maswali, lakini tutaishia hapo insha Allah. Darasa ya kesho tutaanza safha nyingine, tutaanza safha ya alladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun. Wakati mwingine tunaweza kusoma safha moja au safha mbili, waji huu na waji huu, inategemea na mtiririko wa aya zitakazokuwa. Na mara nyingine unaweza kusimama kwenye aya moja tu kwa namna aya zilivyo. Kwa kesho tutakuja kuanza ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum kwenye aya 11.